Fema Club na Fema Radio Show.
Karibu sana msikilizaji wa Fema Radio Show. Nafurahi sana wakati wote ambapo najumuika nawe na unajiunga nami katika gurudumu hili la kuzungumza masuala yanayohusu vijana nchini Tanzania. Tumezungumza masuala mengi sana kuhusiana na kilimo, lakini leo basi tutazungumza dhana nzima ya utunzaji kumbukumbu na usimamizi wa fedha katika kikundi. Kabla sijakwambia mengi zaidi, nikukumbushe tu Fema Radio Show inaletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue ACT pamoja na ANSAF, na mimi basi ndani ya studio ni Rebecca Gyumi. Nao reporters wangu wengi sana ambao wananisaidia kufanya kazi hii, lakini kwa leo basi tutajiunga na wa kwanza ambaye yeye amezunguka katika sehemu tofauti tofauti za Mtwara kuwauliza wananchi masuala ya usimamizi wa fedha na utunzaji wa kumbukumbu yana faida gani katika kikundi. Huyu si mwingine basi ni Pili Hamisi akitokea Mtawanya FDC Fema Club, yuko hapa tayari kabisa kuanzisha gurudumu hili. Pili Hamisi, karibu sana.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante dada Rebeka kutoka studio. Leo nimetembelea kwenye kijiji cha Mbala Chini mkoani Mtwara na ninakusanya baadhi ya maoni kuhusu masuala ya usimamizi wa fedha na utunzaji wa kumbukumbu yana faida gani kwenye kikundi. Hapa pembeni nakutana na anko. Habari anko wako?
Safi, habari saizi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, salama.
Masuala ya usimamizi wa fedha na utunzaji wa kumbukumbu una faida gani katika kikundi?
Mimi naitwa Ahmad Abdalla Mchamba. Una faida mzuri. Kwanza unakuwa na faida kwamba hakuna kinacho kuwa kinapotea, yani kwamba unaweka kumbukumbu kwamba kila mwisho wa mwezi au baada ya miaka mingapi, yani kumbukumbu zinakuwepo. Kwa hiyo inakuwa swala ambalo lina uhakika wa faida mzuri tu kwa kila mwanachama na mwanakikundi anafahamu.
Naitwa Yusuf Abdalla, ni mjumbe katika kikundi cha Jipe Moyo. Masuala ya ukusanyaji wa kumbukumbu ni kwamba kuna faida kama mbili au tatu nizungumzie. Faida ya kwanza ni kujua kwamba kwa mwaka tumekusanya kiasi gani. Faida ya pili labda ni kwa wanachama wote kutambua haki zao za msingi ambazo zipo katika kikundi.
Naitwa Zura Karinda. Masuala ya utunzaji wa kumbukumbu na fedha ni yana faida mzuri kwa sababu kujua kutaka kutambua kila mtu haki zake.
Ninaitwa Maisala Isa Funga. Yana faida ya kuelewa pale tunapofikia, kama panashuka au kupanda, ndo faida yake ambayo tunaielewa ya kumbukumbu.
Jina langu naitwa Ismail Nanamwa. Masuala ya kuweka kumbukumbu na utunzaji una faida karibu kama mbili. Kwanza kujua kwamba tumeanza lini na tumefikia wapi na kiasi cha fedha ni shilingi ngapi, na kama tuna matumizi tunajua kwamba tunatoa shilingi ngapi na tutabaki shilingi ngapi.
Somo Salumu Nkomweke. Yana faida kujua kana kikundi wote faida inatokana na nini, alafu tuna faida ya kujua kikundi kinaendelea.
Nikiripoti kutoka Mtwara, Pili Hamisi wa Mtawanya FDC Fema Club, kwako studio.
Asante Pili kwa kazi nzuri kabisa ya kuhoji wananchi wa Mtwara maoni yao kuhusiana na kile ambacho nakizungumza leo ndani ya Fema Radio Show. Msikilizaji, wewe pia unaweza kunitumia maoni yako kupitia namba yetu ya 0753 003 001. Bado niko na ripota wangu Pili, lakini safari hii basi anamleta Jipange, kijana ambaye ana story ya kushirikiana nasi kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo, utunzaji wa kumbukumbu na usimamizi wa fedha. Pili, karibu na Jipange wa Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jipange.
Asante dada Rebeka kutoka studio. Leo nimetembelea katika kijiji cha Naliendele mkoani Mtwara na nimekutana na kijana wa mfano. Habari yako?
Salama tu, habari za kazi?
Safi. Wasikilizaji wangependa kujua jina lako na unafanya shughuli gani katika kikundi.
Ya, asante. Labda kwa jina naitwa Kasim Chikwenga na nafasi yangu katika asasi ama kikundi cha kiraia ni mratibu. Ninafanya shughuli za uratibu katika idara ya mambo ya usimamizi wa kumbukumbu za fedha na shughuli za kiutendaji katika kikundi kwa ujumla.
Tupe uzoefu wako kuhusu utunzaji wa kumbukumbu na usimamizi wa fedha za kikundi.
Ya, asante kwa swali zuri. Ningependa kueleza kwa ufupi sana Kuhusu uzoefu na utunzaji wa kumbukumbu za fedha. Tunapozungumzia utunzaji wa kumbukumbu za fedha, kama wahenga walivyozungumza ama walivyosema pale zamani kwamba mali bila daftari hupotea bila habari. Kimsingi mapato na matumizi, lazima uandae daftari ya mapato, lakini uandae daftari ya matumizi kwa namna jinsi unavyoweza kupata mapato na kuweza kufanya matumizi. Unatenganisha mapato na matumizi, lakini mwisho wa siku unafanya majumuisho na utaweza kufahamu kiasi ulichokipata na kiasi ulichotumia, na utaweza kuona tofauti ya mapato na matumizi, lakini jinsi ya kuweza kutoa taarifa za matumizi ya fedha katika kikundi kwa ujumla.
Utaratibu huu wa utunzaji wa kumbukumbu ama usimamizi wa fedha una mchango gani katika kuboresha uwajibikaji katika kikundi chenu?
Niseme una mchango mkubwa kwa sababu utunzaji wa kumbukumbu za fedha ni kivutio kikubwa sana upande wa wafadhili, na hiyo ndio inawezesha sisi kuendelea kupata ufadhili wa fedha katika utekelezaji wa miradi ya kikundi.
Nini wito au maoni yako kwa vikundi vingine kuhusu na utaratibu huu?
Ningependa kutoa wito kwa vikundi ambavyo vinaanzishwa sasa ama vinaanza miongoni mwetu Miagi ya kama organization ambayo imekuwa ama imefikia nafasi hii sasa, lakini vipo vikundi ambavyo tumeweza kuorganize, tunaita clubs za vijana, wanafanya shughuli za uzalishaji hususan masuala ya kilimo. Kwa sasa wanafanya shughuli za ulimaji wa chakula kwa maana uyoga, lakini yapo mazao mengine ya mboga mboga ambayo wanafanya kilimo hicho, lakini tungependa na wao wafike kama tulipofika sisi kwa kufuata utaratibu na kufuata miongozo ambayo sisi tunawaongoza wao siku zote katika shughuli zetu za kiutendaji kupitia vikundi vyao.
Hebu ningependa tuelezee changamoto za utunzaji wa kumbukumbu wa fedha katika vikundi hapa Mtwara.
Changamoto ni nyingi, lakini kwa kifupi sana na changamoto ambazo ni za msingi ningependa nieleze kama mbili ama tatu. Changamoto ya kwanza ambazo kama vikundi wanakutana nazo ni uelewa mdogo juu ya utunzaji wa kumbukumbu za fedha, lakini sio kumbukumbu tu, hata fedha zenyewe na uwajibikaji. Kwa mfano, mwenyekiti wa kikundi anaweza kuwa yeye ndio mweka hazina, yeye ndio katibu wa kikundi, kwa hiyo anaingia maeneo yote kama mwenyekiti, lakini ananyima fursa za uwepo wa watu wengine katika kikundi. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani uelewa dhidi yao ulivyokuwa chini katika masuala ya utunzaji wa kumbukumbu za fedha. Lakini sisi kama asasi kwa sasa tunaendelea kutoa elimu hiyo katika vikundi hivyo vya uzalishaji hususani katika masuala ya kilimo. Na nizungumzie tu kama nilivyozungumza pale awali, sasa hivi tuna vikundi kama viwili vitatu hivi vinaendelea kufanya shughuli za uzalishaji hasa hasa kilimo cha uyoga, lakini kikubwa tungependa wafikie kama tulipofikia sisi. Kwa mfano, nilizungumza awali kwamba wafadhili wanavutika sana kwetu Miagi kuja kufanya uwekezaji ama utoaji wa ruzuku kwetu katika kuendelea kufanya shughuli za kijamii. Lakini kama Miagi sasa hivi tumeanza kujitegemea, yani tunatumia fursa za ndani. Kwa mfano, kwa sasa tumepanua wigo wa utendaji, tupo tunaandaa maeneo ya ardhi kwa maana ya mashamba ambayo yatawezesha kuorganize vijana na kuwapa maeneo sisi kama Miagi ili waweze kufanya shughuli za uzalishaji hususan masuala ya kilimo. Lakini wakati huo huo tunapata fursa mbalimbali za mafunzo ama capacity building, yani kujenga mafunzo ya kujenga uwezo kwetu sisi kama shirika. Tukipata zile nafasi huwa tunazitumia kwa kuwezesha ama kuviwezesha kutoa nafasi. Sisi tunatoa nafasi kwa vikundi japo kwa uwakilishi wa mtu mmoja mmoja kutoka katika vikundi vitatu, na wenyewe pia wanatumia fursa ile kujengewa uwezo katika maeneo tofauti tofauti, hususani katika masuala yanayohusu utunzaji wa kumbukumbu za fedha. Kwa hiyo kama shirika tunachukua hiyo hatua kuona kwamba uwajibikaji wa vikundi Katika utunzaji wa kumbukumbu za masuala ya fedha uko sahihi na uko vizuri na unaweza kuvutia hata wafadhili ama wawekezaji kipindi ambacho wanahitaji kutoa ruzuku katika vikundi vya kijamii.
Huyu alikuwa kijana wetu wa mfano ambaye ametuelezea mengi kuhusiana na usimamizi wa fedha na utunzaji wa kumbukumbu katika vikundi. Nikiripoti kutoka Naliendele, Mtwara, Pili Hamisi wa Mtawanya FDC Fema Club, kwako studio.
Jipange. Fema Club na Fema Radio Show.
Yes, asante sana Pili na Jipange wa Fema Radio Show. Msikilizaji, time hapa ni wakati wa kwenda kumsikiliza rafiki yetu Bwana Ishi. Bwana Ishi, safari hii kwa kweli mimi nampenda sana. Unajua yale mambo ya kupetiwa petiwa saa nyingine inabidi yawe na mwisho. Anakupa makavu live. Twende tujiunge naye tusikie leo ana makavu yapi ya kutupa sisi wasikilizaji wa Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Kwa hiyo kama nilivyosema wanakikundi kwamba
Bwana Ishi, subiri subiri kwanza, nataka kuongea na wewe. Leo naomba niongee mimi. Kila siku Bwana Ishi unatupa makavu live tu, eh? Nafikiri ni muda wangu sasa mimi nikupe makavu live kidogo, lakini sio wewe tu, pamoja na wanakikundi wenzako. Kuna masuala mengi sana ambayo naona bado haujazungumzia. Ngoja kwanza nikupe makavu live. Hivi nyie kama wanakikundi mna kumbukumbu kweli ya mapato na matumizi ya vile ambavyo mnavipata? Kwa sababu kwa muda mrefu sana nimeona mnaongea mambo mengi sana. Bwana Ishi unaongea mambo mengi sana. Ili swala mmeliacha. Mimi kama mpita njia nawasikia kwenye vikao vyenu vya kila siku, hili swala mnaliwekea umuhimu gani? Msio mnakaa kaa tu hapa, hebu niambie, katibu, kuna kumbukumbu yoyote hapo ambayo mnayo ya mapato ya wiki iliyopita? Unaona, katibu anakimbia, ona. Bwana Ishi, hamuwezi kuendesha kikundi namna hii. Mimi nasema tu watakaonichukia wanichukie, lakini ndio hivyo, mpita njia nimepita na debe langu la ushauri ndio hilo. Mapato na matumizi lazima yawekewe kumbukumbu ili muweze kusonga mbele. Haya, ukisikia sikia, usiposikia ndo basi, lakini ndo nishasema, nimewapa makavu live, nimewachana kama gazeti.
Ruka juu. Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante sana rafiki yetu Bwana Ishi kwa kusema nasi ya kupitia Fema Radio Show. Msikilizaji, muda huu hapa twende tukajiunge na ripota wangu wa pili, naye si mwingine bali ni Fadhili Msenda, anatokea Mtwara, anamleta jembe jembeni wetu wa leo, mtaalamu ambaye atatuelezea kwa kina kabisa kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo, masuala ya utunzaji wa kumbukumbu na usimamizi wa fedha.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jembe Jembeni.
Asante Rebeka, ukiwa studio leo nimemtembelea mtaalamu wa UPT au United Peasant of Tanzania. Yeye atatueleza machache kuhusiana na masuala ya usimamizi wa fedha na utunzaji wa kumbukumbu. Karibu.
Asante mtangazaji, mimi kwa jina naitwa Torai Kibiti, ni afisa miradi katika shirika hilo lililotajwa la United Peasant of Tanzania. Miongoni mwa majukumu ninayotekeleza kama afisa miradi ni kutembelea vikundi, kubaini changamoto zinazokabili, kuandaa mafunzo namna gani ya kuweza kutatua hizo changamoto, kushirikiana kuandika taarifa mbalimbali za mwezi, za miezi mitatu na za mwaka, lakini pia kutafuta wafadhili mbalimbali ambao tunaweza kushirikiana ili kuendeleza hao wakulima ambao tunafanya nao kazi, kutoa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na kilimo, lakini pia na uendeshaji bora wa kikundi, lakini kufanya shughuli nzima ya usimamizi na uongozi katika shirika hili la UPT. Tunaposema utunzaji wa kumbukumbu na usimamizi wa fedha, tunamaanisha kwamba ni ile hali ya kuhifadhi au ya kutunza zile nyaraka muhimu zinazohusiana au zinabeba taarifa mbalimbali za kikundi. Taarifa hizi ni pamoja na taarifa zinazohusu wanachama, kwa maana rasilimali watu, taarifa zinazohusiana na masuala ya rasilimali fedha, lakini pia hata rasilimali vitu. Kwa mfano kwenye vikundi, kuna vikundi vinakuwa na pesa, tunamaanisha rasilimali pesa, kuna wale wanachama, idadi ya wanachama, lakini pia vitu wanavyomiliki kama vitendea kazi. Kwa hiyo ule uwezo kuhifadhi zile nyaraka muhimu ndio tunamaanisha maana ya kuweka kumbukumbu. Lakini usimamizi wa pesa tunamaanisha ni kuangalia au matumizi bora ya kinachoingia na kinachotoka, kwa maana ni kiasi gani hela zilizoingia na kilichotumika. Ule uangalizi ndio tunasema usimamizi wa pesa.
Kitaalamu ni masuala gani ya kuzingatia katika utunzaji wa kumbukumbu na usimamizi wa fedha za kikundi?
Katika utunzaji wa kumbukumbu na usimamizi wa fedha kuna vitu vingi, lakini vya msingi ambavyo vya kuzingatia ni kwamba zile nyaraka muhimu zinazokuwa zinatunza hizi kumbukumbu ni lazima zikawepo. Kwa mfano, unapokuwa unaongelea utunzaji wa kumbukumbu, lazima kuwepo na mihitasari ya vikao, kuwepo na faili la kutunza mihitasari, kuwepo na rejista ya wanachama, kuwepo na rejista inayoonyesha mapato na matumizi kwamba tumeingiza kiasi gani, tumetumia kiasi gani. Kwa hivi vitakuja kusaidia kuweka taarifa sahihi hata mnapokuwa mnatembelewa na nani, mnaweza na wafadhili au wageni, ni rahisi sana kufanya rejea.
Mtunzaji wa kumbukumbu na msimamizi wa fedha anatakiwa awe na sifa gani?
Sifa kubwa sana ni kwamba huyu awe anajua kusoma na kuandika, lakini pia au mwaminifu, lakini sifa ya ziada au ni mwadilifu au mwazi, lakini pia akiwa na uelewa katika masuala ya fedha inaweza ikawa ni nzuri zaidi.
Taratibu gani za msingi wanachama wanatakiwa kuzingatia katika utunzaji wa fedha za kikundi?
Taratibu ambazo wanachama wanapaswa kuzingatia ni pamoja na kushirikishana. Mambo lazima yawe wazi, yawe na kawaida kukutana kila baada, labda kama ni mara moja kwa wiki, mara mbili, kwa kadri utakavyoweza kukubaliana. Lakini pia wanapokuwa wanakutana wawe wanasomeana taarifa mapato na matumizi ili kujua ni kiasi gani kilichopo, ni kiasi gani kimetumika. Hii itaondoa migogoro ya baadaye.
Kuna umuhimu gani kwa kikundi kuzingatia masuala ya utunzaji wa kumbukumbu na usimamizi wa fedha za kikundi?
Kuna faida nyingi sana. Moja ya faida hizo ni kwamba inaondoa mkanganyiko, kwa sababu wasipohifadhi kumbukumbu baadaye watakosa sehemu ya rejea kwamba siku za nyuma tulifanya nini, changamoto zilikuwa ni zipi. Kwa hiyo hawezi wakaboresha. Lakini wanapokuwa wamehifadhi kumbukumbu ni rahisi sana kujua siku za nyuma ni nini kilifanyika, ni maeneo gani walikwama, ili wanapopanga mipango ya baadaye wanazingatia haya mambo ili kuondoa kero hizi. Lakini pia wanapokuwa na usimamizi mzuri, hata migogoro ndani ya kikundi inapungua, kwa sababu ile hisia kwamba labda tunaibiwa, mwazini wetu labda ananufaika kutokana na sisi hatunufaiki, inakuwa imepotea.
Ni changamoto gani vikundi wazitarajie na wazikabili vipi hizo changamoto?
Moja ya changamoto ambayo vikundi vingi inaikabili linapokuja swala la utunzaji wa kumbukumbu na pesa ni kwamba kuna hisia pesa inapokuwa inapatikana watu wengi wanataka wagawane. Wanataka wagawane. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa ambayo inakabili vikundi vingi. Kwa hiyo wanapokuwa wamepata labda shilingi 10,000, kila mtu ana mahesabu yake ni kwamba tugawane. Lakini hii imekuwa ni changamoto kwamba sasa vikundi vingi haviwezi kuendelea. Wamechanga leo shilingi 10,000, 20,000, wanataka wagawane, kwa hiyo wanaanza zero. Kwa hiyo namna bora kuweza kuepuka hii changamoto ni kuweka malengo ya muda mrefu. Kwamba kwa sababu sisi ni wakulima wadogo, ni watu maskini, lengo kubwa la kuwa kwenye vikundi ni kuunganisha nguvu zetu, tuchangie mtaji kwa muda mrefu. Kwa hiyo kinachopatikana waendelee kukiwekeza katika miradi inayozalisha miradi ya maendeleo. Kwa mfano wamepata 100,000 kwenye uzalishaji wa nyanya au korosho, kwa ni bora kabisa wakawekeza ile pesa ili izalishe zaidi, tofauti na kuishia kugawana alafu tena wanaanza upya.
Asante sana ndugu mtaalamu, natumaini tumejifunza mengi kuhusiana na masuala ya utunzaji wa kumbukumbu na usimamizi wa fedha katika vikundi vya wakulima. Nikiripoti kutoka Mtwara mjini, mimi ni Fadhili Msenda wa Mtawanya FDC Fema Club. Nikurudishe kwako studio dada Rebeka.
Jembe Jembeni, Fema Club na Fema Radio Show.
Asante sana ripota wangu Fadhili kwa kumleta jembe jembeni. Msikilizaji, natumaini utakuwa umepata nondo hizo ambazo tumepewa leo na jembe jembeni wetu wa leo. Muda huu hapa kama nini ya tukapumzike kidogo, lakini ndani ya Fema Radio Show hupumziki tu, unaburudika. Huyu hapa Nay wa Mitego akishirikiana na Diamond wanakuambia mziki gani.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Hivi ni MC mnachoimba kitu gani? Mara bange mara matusi sando muziki gani?
Hii ni hip hop HOP, masisa burudani. Tushatosha kutoa mapenzi kama nepo wa nyumbani.
Hivi ni MC mnachoimba kitu gani? Mara bange mara matusi sando muziki gani?
Hii ni hip hop HOP, masisa burudani.
Fema Radio Show.
Tushatosha kutoa mapenzi kama nepo wa nyumbani.
Hata bibi yangu mielinambia mwanamke anahitaji kubembelezwa, kupetipeti matunzo pia, ukienda rafu utampoteza.
Muziki ni mfano wa binti mzuri, na ndo maana nautunza kwa vazi na uturi.
Piga kimya, wende ufai kabisa, una maana wabana pua kila siku mnalogana. Yako alikwambia muziki ni kama binti, mbona unawachezea unawatema kama Big G. Mara Wema, mara Joket, mara Naj, mara Penny. Je, mnafanya muziki mpate mabinti?
Hata wazee wa zamani walishasemaga kazi na dawa, cha muhimu jukwani ni kuhakikisha wanapagawa. Michezo kuringaringa ndo wanadata, badilika usiwe mjinga, sawa kamata. Hivi ni MC mnachoimba kitu gani? Mara bange mara matusi sando muziki gani?
Hii ni hip hop HOP, masisa burudani. Tushatosha kutoa mapenzi kwa banepua nyumbani.
Hivi ni MC mnachoimba kitu gani? Mara bange mara matusi sando muziki gani?
Hii ni hip hop HOP, masisa burudani. Tushatosha kutoa mapenzi kwa banepua nyumbani. Muziki wenu shirikina ndo umetawala kichila, nalalama nasema mamloga. Ganga wako likutoa umemkimbia hujamlipa. Bila skendo za magazeti basi usikiki.
Mimi mti wenye matunda milele siogopi kupigwa mawe. Baya wenu wengi kayumba, elimu mlitupa sandaka lawe.
Bado jalishawishi Bongo Flava inanipa kichefuchefu. Kwanza nye marimbo kane wa maarufu, mnaleta maringo mpaka kwa mashabiki. Wabana pua nye watoto sio riziki. Mnapanguza dada zenu zinawabana mapaja nyie makakadu. Anye watoto mchele mchele kwenye show viuno mbele mbele.
Hayo matusi bwana, unatutukana.
Anye watoto mchele mchele kwenye show viuno mbele mbele.
Hayo matusi bwana.
Nimewanyamazisha brother, mimi vipi wabana?
Sema na Fema.
Yes, msikilizaji wa Fema Radio Show, time hapa ni muda wa kusema na Fema, sehemu ambayo unapata nafasi ya kusikia SMS yako ikisomwa, lakini pia nakukumbusha njia tofauti tofauti ambazo unaweza kuwasiliana na Fema Radio Show. Na kama unataka kutuma basi ujumbe wako mfupi ni rahisi sana, andika neno radio, acha nafasi, tuandike ujumbe wako kisha tuma kwenda namba 0753 003 001. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka. Naomba nianze na ujumbe wa kwanza huu. Anasema kikundi kinaweza kupata pesa au mtaji kwa njia mbalimbali. Njia mojawapo, serikali kupitia halmashauri zake zote wilayani, kwenye manispaa na jiji, kuna fungu maalum la pesa limetengwa kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya wenyewe kuanzisha shughuli za kiuchumi kulingana na uhaba wa ajira. Maelezo zaidi waulize uongozi wa halmashauri husika ili waandike proposal ya kuomba pesa. Anasema mimi Peter Masesa kutoka Tabora. Asante sana Peter kwa ujumbe mzuri kabisa huo. Vijana tuchangamkie fursa kama mwenye Peter alivyosema. Ujumbe wa pili anasema wanakikundi wanaweza kuanzisha mfuko wao ambao ndio utakaowawezesha kuendeshea mambo yao kama vile kununulia mbegu, majembe, mbolea, kukodishia mashamba, dawa za kuangamiza wadudu na magugu, pamoja na kufungulia akaunti benki. Ukisikia Miraji Kitunda kutoka Singida ndio mimi. Safi sana Miraji, na sisi tumekupata na tumekusikia freshi kabisa. Message nyingine nasema mimi naona kikundi kupata pesa inategemea juhudi zenu. Kama mnaweza kukaa pamoja na kufanya juhudi kwanza, alafu pesa msitangulize bila juhudi zenu binafsi. Hata mkitafuta mfadhili kwa ajili ya pesa, hata yeye akiona juhudi zenu, hata sita kuwapa pesa. Mimi naona huo ndio mtazamo wangu wa kupata pesa kwa urahisi. Kwanza juhudi zenu binafsi ndio mtapata pesa. Huyu ni Isa Mgosi wa Dodoma. Asante sana Isa kwa kuongea na Fema Radio Show. Message nyingine nasema kikundi kinaweza pata pesa kupitia ukopaji wa fedha kwenye taasisi za fedha kama benki na kuanzisha michango pamoja na ada. Freddy Frank wa Mwanza Magu. Asante sana Freddy kwa kuongea na Fema Radio Show. Msikilizaji wa Fema Radio Show, muda huu hapa ni wakati wa kumfahamu mshindi wa wiki hii. Na mshindi wa wiki hii basi si mwingine bali ni Jovin Masumbuko kutoka kwa Matuku Handeni, Tanga. Jovin, hongera sana. Na Jovin alijibu swali letu la wiki kwa kusema kuna njia mbalimbali zinazoweza kutumiwa na wanakikundi katika kupata mitaji ya kuendeshea kikundi chao. Baadhi ya njia hizo ni pamoja na kuweka utaratibu wa wanakikundi kutoa michango kila baada ya kipindi fulani, mfano kila mwezi, Kuanzisha mradi wa muda mfupi ambao utawawezesha kupata mtaji wa haraka ili waweze kuendesha kikundi, na tatu, kujiunga na taasisi za kuweka na kukopa kwa riba, mfano SACCOS. Na sisi tukaona basi Jovin ndo awe mshindi wa wiki hii. Na wewe msikilizaji unaweza ukawa mshindi kwa wiki ijayo, na ni rahisi sana, unajibu tu swali letu la wiki hii, na swali letu basi linauliza: masuala ya usimamizi wa fedha na utunzaji wa kumbukumbu yana faida gani katika kikundi? Masuala ya usimamizi wa fedha na utunzaji wa kumbukumbu yana faida gani katika kikundi? Na kutujibu, andika neno radio, acha nafasi, tujibu swali letu, kisha tuma jibu lako kwenda namba 0753 003 001. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka. Unasema na Fema Radio Show, alafu unajishindia zawadi, au vipi?
Fema Club na Fema Radio Show.
Ni muda wa mishe mishe za shamba, sehemu ambayo wanapata nafasi ya kusikiliza vituko, visa, mambo ambayo wakulima mbalimbali wanakutana nayo katika shughuli nzima ya kilimo. Huyu hapa mkazi wa Mpanyani anatupa kisa chake, utamjua zaidi, atajitambulisha ni nani, alikutana na nini na nini na nini. Tujiunge naye alafu tutarudi tena.
Mishemishe za shamba.
Mimi naitwa Rehema Selemani Gombe, ni mkazi wa Mpanyani, Mtwara. Siku moja nilienda shamba kupalilia mikorosho. Nilipofika pale sikuanza kazi kwanza. Kuna mkorosho mmoja uliinama, mimi nikatoka kwenda kuinua huo mkorosho. Bahati mbaya manyigo yakaning'ata, nikaanguka pale pale. Sikupoteza fahamu, lakini nguvu ya kutoka pale kwenda nyumbani sikuipata. Nilivimba mwili mzima, nikajiwasha mwili mzima. Hapo ndio sauti ikatoweka, sikuweza kuongea. Baada ya hapo wakanitafutia maziwa nikanywa na Piriton. Nimekaa siku tatu. Siku ya nne nikaanza mwili wangu kidogo kuwa afadhali. Nimekaa siku tatu tena nikapona kabisa.
Mishemishe za shamba. Unasikiliza Fema Radio Show.
Nikushukuru sana msikilizaji wa Fema Radio Show kwa kujiunga nami na kuwa nami kwa muda wote huu, takriban dakika 30. Tumezungumza masuala mengi sana kuhusiana na swala la utunzaji wa kumbukumbu na usimamizi wa fedha, kitu ambacho nafikiri ni muhimu sana kwa kikundi chochote ambacho kinahitaji kuwa bora na kuleta tija katika maisha ya wanakikundi. Naweza nikasema kuna umuhimu sana au kuna umuhimu mkubwa sana wa kila kikundi kuwa na namna ambayo wanaweza wakawa wanatunza kumbukumbu na pia kusimamia matumizi ya fedha. Tuko katika zama ambazo uwazi unahubiriwa kila sehemu. Kwa hiyo mkiwa wazi katika matumizi ya pesa na mkahakikisha kwamba kumbukumbu zinatunzwa vizuri na mkasimamia pia matumizi ya pesa za kikundi, mtakuwa mnaelekea kuwa na kikundi bora. Fema Radio Show ililetwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue, ACT pamoja na ANSAF, na ndani ya studio basi ulikuwa nami Rebecca Gyumi. Mpaka wiki ijayo, kwa heri.